Msanii Rayvanny amewajibu wale ambao wanadisi kutokana na show yake ambayo ameifanya weekend hii iliyopita pale Albania, au sio? So kuna clip ambazo aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kile ambacho amekifanya huko, watu walivyompokea na vitu kama hivyo, lakini akazuka maneno mengi sana hapa katikati. Wengine wakasema kwamba kile ambacho alienda kukifanya kule ilitakiwa kiwe chake mwenyewe na sio kupewa fursa kama hivyo, ama tamasha limeandaliwa na msanii mwingine alafu yeye akawa ameitwa tu, ilitakiwa aandae show yake. Sasa maneno yalikuwa mengi sana, watu walizungumza mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakibeza kile ambacho amekifanya jamaa kwa sababu show haikuwa ya kwake, kwa hiyo asivimbe, asijisifu sana na hiyo hapo show, au sio bana? So hivyo, lakini Rayvanny amekuja kujibu kile ambacho kimezungumzwa ama kilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia clip ya marehemu Kanumba. Umenielewa? Kanumba pia ni moja kati ya watu ambao ama ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaiwakilisha Tanzania katika nyanja hasa ya uigizaji huko mataifa mengine ama huko mbele. Tunaona alishafanya filamu fulani ambazo zilifikia kwenye viwango vya kimataifa. Umenielewa vizuri? Alishakuwa na connection nzuri na wasanii wa West Africa, wa Nigeria na vitu kama hivyo. Tuliona filamu zake kama Devil Kingdom ni moja kati ya filamu ambayo ilishinda tuzo fulani fulani hivi za kimataifa. Lakini nyingine ile ambayo alifanya aliigizia Tanzania, lakini pia Lagos tuliona pia ile ni moja kati ya filamu ambazo zilimnyanyua kimataifa, umenielewa? Lakini kwenye hii clip alikuwa anazungumza hapa Kanumba kwamba kwa kile ambacho anakifanya kuna baadhi ya Watanzania kama walikuwa hawaoni, yani hawaoni kitu ambacho anakifanya, wengine wakaandaa mabango kwa ajili ya kumtukana, unanielewa vizuri, na vitu kama hivyo. Sasa Rayvanny pia ameichukua hii clip ameiweka pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kaandika tu kitu kidogo, if they ask you who is this kid, tell them hashtag Chui Vanny Boy from Tanzania, love made in Albania Tirana, please don't swipe. Ambapo ameweka clip ya kwanza hiyo show yake akiwa Albania, lakini clip ya pili ndio hii Kanumba anazungumza. Kwa hiyo Kanumba hapa anazungumza vitu vingi sana kwamba watu hawaoni hasa mchango wake kwa kile ambacho anakifanya, lakini yeye kikubwa anaipenda Tanzania na atazidi kuibeba Tanzania kwenye kila sehemu ambayo anayokwenda, au vipi bwana? Ukiangalia pia comment kwenye hii video ambayo ameiposti Rayvanny ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anaitwa Rasco Sembo anasema Vanny Boy. Alikamwe amekuja amezungumza kwamba Chui Rayvanny uko mbali sana. Lavalava amekuja Vanny Boy hapa aka appreciate kitu ambacho anakifanya. Jinako akasema haipingwi baba. Akaja Sheta Vanny Boy, akaja Billnass Vanny Boy next level, au sio? Akaja Baba Levo akasema mdogo wangu Vanny Boy, mbona unajieleza sana? Haina haja ya kujieleza kwa sababu unachokifanya kinaonekana, amemaanisha hivyo Baba Levo. Akaja Linex Sande Mjeda akasema noma sana. Huyu akasema hiyo ndio Tanzania ninayojua, du bongo sijui tuna laana gani. Huyu akasema Chui ametukumbusha mbali, tunakubali sana kazi yako. Kwa hiyo mambo mengi yamezungumzwa hapa, lakini ngoja nikuwekee hii umsikie Kanumba hapa alichokuwa anakizungumza, kitu ambacho kimetumiwa na Rayvanny, au sio bana? Hii hapa ni VOT Media. Wewe comment yako ni nini kuhusiana na show hii ya Rayvanny na hichi ambacho amekizungumza hapa, lakini kwa kutumia hii clip ya kwamba wale wanaofanya vitu vikubwa kama hawapewi credit ama maua yao, watu wanasubiri mpaka waondoke duniani. Rayvanny akiwa ni mmoja wao ambaye anafanya vitu vikubwa na hapewi maua yake. Drop your comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Lakini wengi walikuwa wananiambia hivi kwenu watakuwa wako proud kiasi gani juu yako. Lakini kumbe hawakujua huku ninavyosemwa kwamba wengine wamerekodi hadi matangazo kwa ajili ya kunitukana mimi, kwa ajili ya kunidhalilisha. Lakini yote nashukuru na namwachia Mungu. Naipenda Tanzania, ni nchi yangu na nitaendelea kuipenda na nitaendelea kufanya kila niwezalo kwa nafasi yangu kupromote nchi yangu, promote sanaa yangu popote pale nilipo. Pengine hata mchango wangu usipoonekana leo, basi hata nitakapokuwa nimeshakufa utaonekana, au hata udongo na miti vitasema.